Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika msururu wa vipindi vyetu hivi kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Niliye naye katika studio zetu hizi kutupa elimu na maelezo si mwingine bali ni shekhe wetu Sheikh Rehani Yasin, ambaye moja kwa moja nitampisha ili tuweze kufaidika naye. Jina langu ni Hassan Roki. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahsantum.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulize salamu za pole na rambirambi kwa imamu wetu wa zama al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, marajii wetu na wanyinyi waumini wote kwa ujumla, kwa masiku haya mazito tunayoyaishi, masiku ya kukumbuka kifo cha al-Imam al-Hussein alayhi assalam. Katika siku ya leo tutajaribu kuangazia macho katika swala zima la al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, kutoka yeye na nyumba yake kuelekea Karbala. Kulikuwa kuna falsafa gani kwamba al-Imam al-Hussein alayhi salam, yeye, watoto wake, watoto wa al-Imam al-Hasan na watu wa nyumba yake yote kutoka kuelekea Karbala.
Ndio.
Kama anavyosema kwamba kipindi anaondoka na mwaga Ummu Salama, anamueleza kwamba mimi nakwenda Karbala. Taban alikuwa Muhammad ibn Hanafiya, taban alikuwa sa Ummu Salama, alimwambia unakwenda huko, unakwenda Karbala, kwa nini usitoe bai'a? Kwa nini usiachane na habari za kwenda Karbala na mambo kama hayo? Al-Imam Al-Hussein alayhi salam akasema ninakwenda, akawa amemsimulia ndoto aliyokuwa ameiona ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamueleza kwamba sasa kama unajua unaenda kuuliwa, kwa nini unaenda na familia? Al-Imam Al-Hussein akajibu, ambapo ndio majibu haya ambayo tunataka kuyatoa, akitoa falsafa akisema kwamba sha Allahu an yarani qatila wa sha Allahu an yarahunna sabaya. Mwenyezi Mungu kataka anione nikiwa nimeuliwa, lakini pia Mwenyezi Mungu ametaka waone wakiwa ni mateka.
Nimeuliwa.
Hapa inawezekana kwa haraka haraka mtu ikawa ni vigumu kuelewa, lakini kwa watu ambao wamefika katika makamu za kijuu, makamu za juu za kiirfan, makamu za ibada, wanaelewa kwamba nini maana ya mashiatillah. Kwa upande wa Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu akishataka chochote kile kwao yunafadh, kinatendeka bila kuuliza kwa nini na kwa nini. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein, kama Mwenyezi Mungu ameshataka hivyo, kama hiyo ndio matashi ya Mwenyezi Mungu, lazima yatafanyika. Kwa hivyo
Yani ni kama ndoto ya Nabiullah Ibrahim.
kama ndoto ya Nabiullah, taban Mwenyezi Mungu katika Qur'an, kama tunavyojua ndoto za maimam, ndoto za mitume ni ru'ya sadiqa. Yani ni ndoto ambazo ni ndoto halisi na ni za kweli, kama vile ambavyo pia ilivyotokea katika ardhi ya Karbala, Al-Imam Al-Hussein alipopitiwa na usingizi akamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia aende, wanamsubiria. Hizi ndoto ni ndoto zote ni ndoto za nini? As-sadiqa, ambazo kweli baada ya lahadhat yaum Ashura kilichotokea ni kwamba Al-Imam Al-Hussein alifanya nini? Aliuliwa. Kwa hivyo ni ndoto ambazo ni za kweli, kwamba Imam Hussein kuona kwamba anakwenda Karbala na kwamba atauliwa ni kwamba ni kitu ambacho alikiona katika ndoto na ni kitu ambacho kilifanya nini? Kilitokea. Lakini kuona kwamba anakwenda kuuliwa hukumfanya kwamba atanazal au atetereke katika malengo yake.
Ndio. Kwa sababu ili dini isimame ni lazima yeye, na ndio matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Ili dini isimame ni lazima yeye auliwe. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka
kama ilivyokuwa ni matakwa ya Mwenyezi Mungu kwamba Ibrahim amchinje mwanawe na bila kuuliza swali.
amchinje mwanaye bila naam, kwa sababu ndio matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu alipoona katika ndoto kwamba mchinje mwanaye, alimwambia mwanaye, na mwanaye akamwambia if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin.
Na Ibrahimu akamchukua mwanawe akafanya nini? Kwa hivyo hata al-Imam al-Hussein taban, na hapa pia kuna mufaraka kwamba Ibrahim alitekeleza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kisu kama wanavyosema kwamba likinyima makali, hakikuweza kuwa na athari yoyote katika mwili wa nani? Wa Ismail.
Katika baadhi ya dua anasema ya man amsaka yada Ibrahim an dhibhi ibnihi,
Andhibihi ibnihi, naam. Lakini kwa al-Imam al-Hussein lam yakun kadhalik. Kwa al-Imam al-Hussein haikuwa hivyo. Yale yote yaliyomkuta al-Imam al-Hussein ilikuwa zote ni maqam ambazo hawezi kuzifikia isipokuwa ni mpaka nini? Mpaka aweze kupata shahada. Na dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kubakia isipokuwa ni kwa yale ambayo yaliyomkuta al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein hakusita na wala hakutetereka. Tunaporudi katika aya ambayo tulianza nayo, ambayo tunasema kwamba sha'air Allah, tunapoangalia katika sababu nuzul, na hapa tunataka tufanye mukarana katika sababu nuzul, ambapo tunaambiwa kwamba ile aya ilipokuwa inasema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, aya hii ilikuwa inazungumzia katika surati al-Hajj, ilikuwa ikizungumzia vile vichinjwa ambavyo watu walikuwa wakiviandaa kwa ajili ya kuchinjwa siku ya nini? Siku ya Arafa, ambavyo vilikuwa vinachinjwa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani vilikuwa vinawekwa alama, ikiwa ni ishara kwamba vimeandaliwa kwa ajili ya makhsus kwa siku hii kwa ajili ya kuchinjwa.
hii mahususi kwa siku hii
Kwa hivyo sasa vile vipandwa ikawa ni vinaheshimiwa ni kwa sababu ya ile anwani kwamba vinachinjwa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuja kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, kuna nafsul muqaraba, vilichinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala anakutwa na yote aliyomkuta kwa ajili ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'dhamu sha'ira lillah huwa sha'irat ardh karbin wa bala. A'dhamu sha'ira, alama kubwa ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alama ya tukio la Karbala, tukio ambalo kuna kila kitu ambacho mtu anaweza kujifunza. Al-Imam al-Hussein anawaacha wanaye kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameacha dunia kama anavyosema kwamba nimeiacha dunia fi hawaka, na nimeiacha familia yako kwa ajili ya nini? Kwa ajili yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sukaina ambaye alikuwa kama inavyonukuu vitabu vya historia hapati usingizi ni mpaka aweze kupakatwa na nani? Na al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Baada ya usiku, baada ya siku ya Ashura, mazingira yake yalikuwaje? Mazingira ya Sukaina yalikuwa vipi? Alipata wapi usingizi ambapo alikuwa hawezi? Na hapo ndio unakuja mchango wa Bibi Zainab baada ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Sukaina maswali yote alikuwa akimuuliza nani? Bibi Zainab, ammati aina abi? Anamuuliza mama yake, amati yake Zainab kwamba baba yangu yuko wapi? Kwa sababu alizoea baba yake al-Imam al-Hussein alayhi salam ampakate ili aweze kupata usingizi. Sasa katika usiku wa 11 wa Muharram, al-Imam al-Hussein hayupo na Sukaina. Ni kazi gani aliyoifanya Bibi Zainab katika ardhi ya Karbun wa Bala? Al-Imam Zainul Abidin ananukuu akisema, sikuwahi kumuona Zainab akiswali wahiya jalisa, akiswali katika salatul lail, anasema sijawahi kumuona na swali akiwa amekaa, lakini baada ya tukio la Karbala namuona Bibi Zainab hawezi kusimama kwa ajili ya kuswali salatul lail. Anaswali salatul lail akiwa amekaa kwa sababu ya uzito wa masaib aliyoyashuhudia katika ardhi ya Karbun wa Bala. Lakini pamoja na hivyo Bibi Zainab hakuacha, hakusema kwamba ateteleke, aliendelea kusimama vikali kwa ajili ya nini? Kwa ajili moja ilikuwa ni kuhifadhi kizazi, lakini pia kuhifadhi imam, kumuhifadhi imam ambaye atakayekuja baada ya nani? Ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, ambaye ni al-Imam Zainul Abidin alayhi salam. Kwa hivyo Tunaporudi katika tunaposema kwamba shule ya Karbala ni madrasatul fida ya kujitoa muhanga, waqan ni shule ya kujitoa muhanga, kwa sababu ukiyasoma matukio yote yaliyokuwa yanatokea kwa haraka haraka ni matukio ambayo kama sio mtu ambaye amefika katika makamu za juu, ni tukio ambalo mtu hawezi kufanya nini, kulifanya. Yaani mtu unamuona mwanao, unaona familia yako, unaona mke wako, watoto wako, lakini pia ukiwaona watoto wa ndugu yako ambao walikuwa ni majukumu ambayo ilitakiwa al-Imamu al-Hasan ambao alikuwa amebaki nao, Imamu Hussein, watoto wa al-Imamu al-Hasan ambao wote alikuwa nao. Lakini pamoja na hivyo al-Imamu al-Hussein hakusimama. Kwa hatua ya kwanza anamuuliza mtoto wa ndugu yake al-Imamu al-Hasan, anamuuliza kaifa tara al-maut. Angalia Ahlul Bait walivyokuwa wamekomaa katika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamjibu akisema ahla min al-asal,
Ahla min al-asal,
ahla min al-asal. Anasema nakiona kifo ni kitamu zaidi kuliko asali.
asali
Yani pengine labda al-Imamu al-Hussein labda alikuwa anaona kwamba kijana labda kwa sababu ni mdogo, labda kutaka kuona, lakini pia kuitangazia dunia hata hapo baadaye ije ione kwamba ni kiasi gani Ahlul Bait walivyokuwa wamekomaa na kujisatiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba wapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake na wala si kingine chochote. Angalia mtoto mdogo kama huyu anasema kwamba nakiona kifo ahla min al-asal, kwamba ni kitamu kuliko asali. Na kweli alikwenda akawa ameyakuta aliyomkuta al-Imam al-Hussein alayhi salam, anakwenda anamwambia imeniwea vigumu leo, imemwea vigumu ami yako yanakukuta aliyokukuta, nashinda kufanya nini, kukusaidia.
kusaidia
Ambapo alitoka baada ya kuona tayari al-Imam al-Hussein alayhi salam wote maswahaba zake walishamuishia kwa peke yake. Bibi Zainab anajitahidi kumziwia, anamwambia niache niende nikamsaidie ami yangu. Hii ndio shule ya Karbala, hii ndio madrasatu Karbala, ambapo inatufundisha kitueleza kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna familia, kwa Mwenyezi Mungu katika radhi ya Mwenyezi Mungu hakuna mtoto, katika radhi ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote, maadam Mwenyezi Mungu atakuwa anataka kitu fulani kiwe, kinatakiwa kiwe hivyo bila kuangalia nini familia. Na hapa ndio utakuja ile falsafa wale ambao walikuwa wakitafuta sababu kwa mtume wakisema buyutuna aura, kwamba ni kiasi gani bado walikuwa na imani nini, na imani dhaifu.
dhaifu
Kwani mtu mwenye imani dhaifu hawezi mwenye imani iliyokomaa hawezi kuja na adhari za namna hiyo kwa kwenda wapi? Jihad. Na hii ndio madrasatu Ashura, madrasatu Karbala inatufundisha kitueleza kwamba yale nyudhuru, zile nyudhuru zilizokuwa zikitolewa na baadhi ya maswahaba hazikuwa na mashiko kwa mujibu wa mafunzo ya nini, ya Uislamu. Kwa sababu katika Uislamu huwezi ukaja mtume anakuambia twende jihadi, unaleta udhuru kwamba buyutu na madha aura, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wa mahia biaura.
biaura
Hizo ni udhuru tu ambazo wanafanya nini, wanazitoa. Vile vile halikadhalika kipindi al-Imam al-Hussein alayhi salam anatoka kuelekea wapi? Karbala. Zile udhuru zote ambazo zilikuwa zikitolewa zilikuwa ni udhuru ambazo hazina nini, hazina mashiko, bali ni watu tu kwamba in yuriduna illa firara, watu walikuwa wanataka tu kukimbia, wa ila hakuna udhuru mbele ya nani?
hazina mashiko. Firara
Mbele ya mjukuu wa mtume anakwambia, kwa sababu Imam al-Hussein alitangaza wazi kwamba atakayenifuata ajue tunakwenda kule tunafanya nini, tunakufa.
takufa.
Sasa mtu alishajua anakufa, hapo tena atakayebaki ni yule nini, ni yule mwenye imani. Lakini nukta nyingine ambayo si vibaya kuiashiria ni kile ambacho tulichokifanya al-Imam al-Hussein katika usiku wa Ashura. Kwanza tunapoangalia mukhayyam, tunapojaribu kufanya mukarana kati ya mukhayyam mbili, kati ya vituo viwili, kati ya kundi la al-Imam al-Hussein na kundi la al-Bait al-Amawi, wafuasi wa Alu Abi Sufyan, Alu Umayya, tunaporudi kuangalia tunakuta kwamba kuna tofauti kati ya makundi haya mawili, na hapa unaweza kwa kuyasoma haya makundi mawili unajua kabisa kwamba ni kundi lipi ambalo lilikuwa linataka Uislamu na ni kundi gani ambalo lilikuwa dhidi ya Uislamu.
Umayya ala Abis. Na ni lipi ambalo lilikuwa dhidi ya Uislamu? Naam.
Unapoangalia wakati kundi la al-Imam al-Hussein alayhi salam wakishughulika na ibada, mwenye kusoma Qur'an, mwenye kuswali salatu lail, mwenye kufanya vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunakuta wengine walikuwa wakishughulika na lahu walab, wakishughulika kupiga mahesabu baada ya vita watapata nini. Wengine wanacheza hawana visivyokuwa na faida. Wengine hapo unajua ni kiasi gani kwamba makundi haya mawili yana nini, yana tofauti.
Shekha, tupumzike kisha turudi katika bayani.
Inshallah.
Na mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki, tukiwa tunaangalia Imam Hussein na thaura yake. Chanzo cha jamii kuamka ni katika kuiangalia Karbala na kuangalia malengo ya Imam Hussein, kisha nasi tuishi maisha haya haya. Naam.
Ahsantum. Tukirudi katika kuiangalia makundi haya mawili, kundi la al-Imam al-Hussein na kundi la al-Baitul al-Amawi, tunakuta kwamba vitabu vya historia vinatueleza ilikuwa katika khaimu ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ilikuwa ikisikika sauti dawiyu kadawiyi nahl, ilikuwa ikisikika mungurumo kama ule mungurumo wa nyuki,
Ama ngurumo kama vya nyuki, watu wako
baina qaim wa raki'in wa sajidin wa qari'in likitabillah. Walikuwa baina ya mtu, ima mtu amesimama anaswali, mwingine amesujudu, mwingine amerukuu, mwingine anasoma Qur'ani, ikiwa ni usiku wao wa mwisho, kwa sababu al-Imam al-Hussein alayhi salam aliwaeleza kwamba huu ndio usiku wenu wa nini, wa mwisho, hamtaona usiku mwingine.
mwisho, hamtoona usiku mwingine.
Lakini hayo yote hayakuwafanya kwamba waombe al-Imam al-Hussein, sasa tunaomba udhuru, sisi tunataka tukuache tuondoke.
Ittakhidhuhu jamala, kisha iliwaambia kwamba ondokeni usiku ume.
Ittakhidhuhu jamala. Ahsantum. Anaambia usiku huu qad janna alaykumul laylu fattakhidhuhu jamala, usiku umekujieni, basi kila mtu amshike ndugu yake na aondoke zake.
Hawa hawamtaki mwingine, wananitaka mimi tu.
Wao hawanitaka mimi, wenyewe hawatakeni, kwa hivyo nyinyi mnaweza mkaondoka. Ambao nilikuwa ni mtihani ambao alifanya nini, anawapa wale wafuasi wake. Hapa ndio inakuja mawqif athubat ala tariq, ile kuthibiti katika njia na katika msimamo. Anaanza mmoja baada ya mwingine. Abbas anamwambia siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikafanya kitu. Anatokea Habib anamwambia kama nitauliwa, thumma uhya thumma uhraq thumma uhya, wafanye hivyo mara 1000. Yani wananiita hai, alafu wananiua, alafu wanarudisha hai.
Ma taraktuka.
Ma taraktuka ya Hussein, sema siwezi kukuacha. Angalia ni msimamo gani, na hapo ndo utakuja kwamba uangalie kikundi cha al-Imam al-Hussein na baadhi ya vita ambavyo alivyofanya Mtume, maswahaba aliokuwa nao al-Imam al-Hussein na baadhi ya maswahaba aliokuwa nao Mtume.
Abis akapasua shati, akajipiga kifua, akasema hubbul Husaini ajanna,
Akajipiga ajannani hubbul Hussein ajannani, kumenifanya niwe mwenda wazimu.
kumpenda Husaini kumenifanya mwendawazimu, kumenifanya chizi, kwa ibara za watu.
Ahsantum. Kwa kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wanatoka kwenye vita mbio, bali wanajisifia, wanasema sijawahi kukimbia kama kipindi kile. Lakini huku kwa al-Imam al-Hussein wanamwambia maswahaba, hata kama tufanywe hivyo mara 1000 hatuwezi kukuacha, tutaendelea kubaki na wewe mpaka mwisho. Na kweli hivyo ndivyo ilivyotokea mpaka mwisho wa tukio la Karbala. Hakuna hata mmoja ambaye aliyetoka katika nini kumwacha al-Imam al-Hussein akiwa peke yake, bali walipambana mpaka mwisho. Katika swala ya al-Imam al-Hussein siku ya Ashiri ya Muharram, swala ya mwisho ambayo aliyeswali ya Dhuhur, Angalia ndio ujue kwamba Baitul Amawi walikuwa wameazimia. Al-Imam Al-Hussein anaomba basi wampe fursa afanye nini? Aswali. Lakini wanawarushia maswahaba wamemzunguka Al-Imam Al-Hussein ili aweze kuswali, lakini wale wanawatupia mishale na wanaona wako wanaswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kulikuwa kuna malezi yameshaingizwa katika vizazi vya Banu Umayya. Kuna wengine wanasema kwamba san salatuhu la tuqbal, kwamba swala yake ifanye nini?
Nakubali
Yani swala ya Imam al-Hussein haikubaliki, lakini swala ya Yazid ambaye ni mlevi mnywa pombe itakubalika. Yani anatokea mtu anapata jura ya kusema maneno kama haya.
kusema hivi,
Angalia watu walikuwa, na usishangae kwamba kwa nini anasema, bali ni malezi ambayo yalikuwa ni yale mambo ambayo Banu Umayya walikuwa wameyafikisha katika jamii. Walikuwa wameenda kuwafundisha jamii ili waamini dhidi ya Ahlul Bait baadhi ya mambo, ikiwemo kuondoka fadhila za Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, na kumuona Ahlul Bait ni kama wengine tu na wala si lolote si chochote.
ndio
Na haya ndio mambo ambayo tunayaona mpaka leo. Ukizungumzia Ahlul Bait al-Hasan al-Husayn, anakuambia al-Hasan al-Husayn ndio nani? Bali Ibn Taymiyyah anakwenda zaidi ya hapo, anamtuhumu Bibi Fatima Zahra, anasema alipotoka kwenda kudai haki ya Fadak, kharajat li talabi dunya, alikuwa amekwenda kutafuta dunia, hakuna kitu kingine ambacho kilichokuwa kimefanya nini. Yani Fatima Zahra ambaye alifika maqam ridaha ridha Allah, ambayo sio maqam ndogo, yani makamu ambayo ukiridhia Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameridhia. Mtu wa namna hii unakuja unasema kwamba huyu katoka kwenda kutafuta nini? Kwenda kutafuta dunia. Mtu ambaye binti yake ambaye ni Bibi Zainab anasimama na uangalia mwili wa ndugu yake, mwili wa al-Imam al-Hussein alayhi salam hauna kichwa, majeraha yamejaa, mishale imejaa mwili mzima. Anamchukua al-Imam al-Hussein, anamuelekea Mwenyezi Mungu, anamueleza aradhita ya Rabbi. Watu kama hawa unasema kwamba wanakwenda kutafuta dunia. Ndio ile al-Imam al-Hussein akasema fa'ala al-islami salam, kwamba watu kama hawa watakaposhika hatamu za uongozi wa Kiislamu basi muhesabu kwamba Uislamu kwa heri.
kwa heri.
Na haya ndio ambayo tunayoyaona kwamba zimekuwa fatwa zikitolewa kwa mujibu wa matashi ya baadhi ya viongozi, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo Bani Umayya walivyotaka Uislamu uwe, kwamba kiongozi akitaka akifanya haram, basi watu wanatafuta nini? Wanatafuta fatwa. Tunapoangalia katika visa, Muawiya alikuwa akinywa kinywaji, nzi akaenda akafanya nini? Akadumbukia kwenye kile kinywaji. Mpaka leo tuna hadithi ambazo nzi akijunginia kwenye nini, geuza bawa lingine umchove, kwamba Mtume ndio kasema hivyo, kwa sababu bawa lingine moja katika yale mabawa kuna nini?
Ni ugonjwa na mwingine ni dawa.
Kuna shifa, ni shifa. Yani Mtume anawafundisha watu wale vyakula ambavyo vimeangukiwa na nzi. Hivi ndivyo ambavyo walivyotaka, lakini lengo ni nini? Ilikuwa ni kutetea kile alichokuwa amekifanya nani? Alichokuwa amekifanya Muawiya. Kwa hivyo, na haya leo mpaka leo tunayakuta kwamba kiongozi akitaka hili basi fatwa zinafanya nini? Zinatafutwa. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad katika swala, kama anavyosema Shafi'i, al-Imamu Shafi'i, hubbukum faradun fi kitabi anzala, kwamba na akaendelea akasema kwamba asiyewaswalia nyinyi la swalata la, hana swala.
Allahumma salli ala la salata la,
Lakini leo hii kuna baadhi ya mafukaha wanatoka wanasema kwamba kumswalia mtume katika swala ni bid'a. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba la yajuz li'annahu madha shi'aru rafidhi. Ile masala kwamba kumpenda al-Imamu Ali ni kwamba ni nini? Ni jurumun la yuktafar, dhambun la yuktafar. Kwa hivyo sasa zinatoka fatwa kwa sababu salatu ala Muhammad wa ali Muhammad ni shiar, imekuwa ni ya mashia, basi inatoka fatwa kwamba kumswalia mtume katika swala la yajuz, kwa sababu mashia ndio wanafanya hivyo. Yani hata kama kitakuwa ni kitu ambacho katika Uislamu ni jaiz, lakini maadam kinafanywa na mashia basi hakitakiwi kufanyika.
maadamu ni ramzi ya Mashia.
Hivi ndivyo ambavyo Banu Umayya walitaka Uislamu huu. Ile bughdh li Ali mpaka leo athari zake zipo hata kwa wafuasi wa nani? Wal Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Leo hii ile bughdhi bado inafanya nini? Ile chuki bado inaendelea mpaka leo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tu mtu umempenda al-Imamu Ali, ni mfuasi wa al-Imamu Ali, basi wewe hufai kuwa nani? Hufai na unachukiwa, na kile unachokifanya hata kama kitakuwa ni sahihi, basi hakiwezi kufanya nini? Zile mabadi za Uislamu zinaanza kuondoka eti kwa sababu mashia wanafanya nini? Wanazifanya. Lakini pia tukirudi katika masala nyingine ambayo tunaweza tukuiashiria ni ile nini, almasulia alijtimaiya, yale majukumu ya kijamii ambayo yalimfanya al-Imam al-Hussein alayhi salam aweze kutoka kwenda kuwahami Uislamu. Kwa hivyo sasa hata sisi pia bado tuna majukumu ya kijamii kuhakikisha kwamba tunaifikishia jamii mafunzo sahihi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka yaweze kufika katika jamii ya Kiislamu, kwamba kila kitu, kila ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda kisimame katika jamii, basi na sisi tuhakikishe kwamba ni majukumu ya kijamii taban, na wala sio nini, kwamba hii ni majukumu ya kila mtu kuhakikisha kwamba kwa kadiri ya uwezo, kwa kadiri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba kile ambacho Mtume alichokitaka kiweze kusimama, kinaweza kufanya nini?
Kimesimama.
Kusimama. Na isiwe kwamba haya si majukumu yangu, haya ni majukumu ya mtu fulani, au kusubiria mtu aje aweze kufanya nini, kuniamrisha ndio niweze kufanya. Ujumbe wa Karbala, risala ya Imam al-Hussein alayhi salam aliposema kwamba hal min nasirin yansuruna, kwamba kuna wa kutunusuru.
Nasirin yansuruna,
Inalazimika kila mtu, ni wadhifa wa kila mmoja aseme labbaika ya Hussein, amwambie al-Imam al-Hussein ana nasiruka ya al-Imam al-Hussein, kwamba mimi ni katika watu ambao watakao kunusuru. Ama kaif, nimesema kwamba kaifia inatofautiana kulingana na nini? Kulingana na mazingira ambayo mtu anayoishi, dhurufu ambazo mtu anafanya nini, anaziishi.
na dhurufu ambazo mtu anazoziishi
Kwa hivyo kumuitika al-Imam al-Hussein, lazima kila mmoja ahakikishe kwamba anaitika wito wa al-Imam al-Hussein, lakini kulingana na mazingira ambayo anayofanya nini, anayoyaishi. Lakini nukta ya kwanza, muntalaqul awwal, ambayo ni mushtarak, ni nuktatul ishtiraki baina ya watu wote, ni masala nzima ya elimu ya Ahlul Baiti, kuwafikishia watu rahimallahu man ahya amruna, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu yule ambaye atakayehuisha jambo letu, atakayehuisha utajo wetu, jambo letu katika jamii. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba katika jamii utaji wa Ahlul Bait unaweza kufanya nini? Unaweza kubakia na kuweza kuwa endelevu katika jamii ambazo tunazofanya nini, tunazoziishi.
kubakia
Hii ni nukta ambayo ni mushtarak kwa watu wote, na zaidi ya hapo pia nukta ya elimu ya Ahlul Bait ni nukta ambayo ni mushtarak kwa kila mtu, kuhakikisha kwamba mafunzo ya Ahlul Bait, kwa sababu wanasema kwamba fa inna an-nasa law alimu mahasina kalamina latabauna, kwamba watu kama wangefuata wangejua, ikiashiria kwamba kuna watu wengine ambao hawajui nini, hawajui mafunzo ya Ahlul Bait alayhim afdal, ndio maana hawajawafuata.
ya Ahlul Bayt, na ndio maana hawajawafuata. Naam, lakini kama wangejua
Kwa kama wangejua wangewafuata. Kwa hivyo sasa hapa al-Imam anatueleza kwamba kumbe bado kuna wadhifa wa kuyafikisha mafunzo ya Ahlul Bait katika jamii, ili watu waweze kuwajua Ahlul Bait, kwani wakiwajua watawafuata.
watawafuata, na wakiwafuata wataongoka.
Hawa ndio Ahlul Bait, wataongoka. Na hawa ndio Ahlul Bait, kwa sababu Ahlul Bait walijulikana hivyo. Ahlul Bait, na ndio maana Banu Umayya walikuwa hawataki ile ittisal, ile tawasul alijtimai baina ya Ahlul Bait na nini, na jamii. Na ndio maana wakutana kwamba wengine walifungwa wakafia gerezani, wengine walikuwa watu hawaruhusiwi kwenda kukaa nao kwa sababu walikuwa wanaogopa nini? Zile mahasini kalamina, fa inna nasa law alimu mahasina kalamina latabauna, kwamba watu kama wangejua maneno yetu, uzuri wa maneno yetu, basi wangefanya nini? Wangetufuata.
Naam, inanikumbusha kile kisa cha Imam Musa al-Kadhim aliyetiwa jela, kisha wafalme watawala wakamtumia mwanamke kujaribu kumshawishi.
Kwa hivyo Ahlul Banu Umayya, naam, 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 akiwa ameongoka, naam, naam, kwa sababu alikuwa hajui Ahlul Bait na wakina nani, alikuwa hajui mahasina kalamihim, alikuwa hajui maneno yao, ladha ya maneno yao alikuwa haijui.
Yule mwanamke akatoka ameongoka, amekuwa safi ajabu mpaka wakashangaa.
Lakini baada ya kuijua ndio maana akafanya nini? Akaongoka. Kwa hivyo hata jamii zetu kama zitajua Ahlul Bait vile inavyotakiwa, lazima watafanya nini? Wataweza kuongoka. Nukta ya mwisho ambayo nataka nimalizie katika kikao chetu cha leo ni nukta nzima ya mas'alatu madha, kunu zainan lana wala takunu shaina.
Ndio
Kuweni kwetu ni nini? Ni pambo.
pambo.
Yani Wafuasi wa Ahlul Bait wasiwe ni sababu ya watu kuwachukia nini? Ahlul Bait. Na haya ni majukumu makubwa. Yaani mfuasi wa Ahlul Bait anatakiwa atofautiane na wengine bi akhlaqihi, moja, kwa maadili yake. Yaani usiwe ni mtu mwenye maneno machafu, mtu mwenye kutusi, mtu ambaye unaonekana wewe aslani unajulikana kwa nini? Bughdhun lil akharin, ni mtu ambaye unawachukia wengine. La hasha, Ahlul Bait hawakuishi hivyo. Kunu zainan lana, lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa ni pambo la Ahlul Bait katika jamii kwa akhlaki zetu, kwa maadili yetu. Watu waone maadili mazuri kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam, ili waseme hadha shi'atu Jaafar, ili waseme kwamba huyu ndiyo mfuasi wa Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Wajue kwamba huyu ndio mfuasi wa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Na wala watu wasikufahamu kwa mambo machafu. Kuna mambo mengi ambayo watu wanaweza kujifunza kutoka kwa nini? Kwa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Na hapa ndio inakuja kwamba al-aham fal-aham, aulawia ni ipi katika jamii ambayo unaoishi, ni jambo gani ambalo unatakiwa kulianza katika jamii ili watu waweze kulijua kutoka kwa nani? Kwa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Na mambo mengine tuweze kuyaweka baada, kutokana na ile aham, kutokana na kile ambacho kinachohitajika katika nini? Katika. Kwa hivyo nukta asasa ambayo tunatakiwa pia kuizingatia ni ile kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa ni pambo kwa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam.
Katika jamii. Yaani wakituona wanajifakharisha na sisi.
Ahsantum.
Naam.
Na wala wasije mtu anaogopa kujipamba na wewe au kuwa rafiki na wewe kwa sababu anajua nikiwa na huyu na mimi pia nitafanya nini? Nitachafuliwa.
Naam.
La, watu waone kutoka kwa wafuasi wa Ahlul Bait kwamba hawa ndio wafuasi wa al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, hawa ndio wafuasi wa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, na hizi ndio sifa zao, ili waweze kuwapenda Ahlul Bait na zile mahasi na kalamina waweze kuziona na kuweza kujifunza. Na ambaye atakayekuwa ni sababu ya kuchukiwa Ahlul Bait atambue kwamba atakuwa na masuhulia makubwa mbele ya al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ajalallahu ta'ala. Naam. Shukran sana Sheikh. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, hatuna budi kukuaga. Jina langu limekuwa ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Kutoka kwetu sote wawili tutakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.